Qaar ka mid ah bulshada ku nool deegaanka Likoni ee magaaladani Mombasa ayaa dibadbax nabadeed dhiga ay kaga cabanayaan dhul ay sheegeen inuu bulshada ka dhexeeyo oo ku yaala deegaankaasi Likoni, islamarkaana haatan dad si gaara loo siiyey. Dadkani cabanaya ayaa waxa ay sheegeen in dhulka fagaaraha Caltex ee deegaanka Likoni uu yahay mid bulshada ka dhexeeya, islamarkaana loo isticmaalo garoon kubadda cagta, goobo loo qabsada xafladaha bulshada ka dhexeeya iyo weliba sidoo kale cibaadooyinka salaada Ciidul Adxa iyo Ciidul Fitriga. Waxaana bulshadana cabanaysa ee ka soo jeeda deegaankaasi Likoni una badan qowmiyadda Digoda ay sheegeen inaysan marnaba ogolaan doonin in dhulkaasi si sahlan loo qaato.
Si hatukatai maendeleo, lakini sio uwanja huu. Huu uwanja ni wa community. Shughuli zote za hapa zinacheza hapa. Shughuli zetu za Kiislamu zaidi zinaswaliwa hapa. Juzi juzi tu gavana mstaafu pamoja na gavana mteule alikuja uwanja huu kutupa total deeds za hizo nyumba unaona. Kama hatuna hizi kiwanja tutakuwa tumenyimwa haki zetu za msingi, hakuna kiongozi ataweza kutuletea haki zetu.
Tumekuja tumejenga vibanda vyetu vya kujikimu kimaisha. Saa hii tunaambiwa pia pale tulipo sipo. Hapa ndani ya hichi kiwanja sisi tulizaliwa hapa na tumekulia hapa mpaka dakika hii tunaitwa manyanya. Leo hii kuje mtu aseme ni kwake. Kwa hiyo hiyo zawadi walikuwa wakipewa, walipewa enzi hizo na walizopata walizipata hizo, lakini kwa sasa enough is enough. Tumekataa na tumekataa, tunasema na hichi kiwanja ni kiwanja ambacho ni cha jamii wote.
Siwezi kubali unyanyasaji kama huu na dhulma za kuendelea, na iwapo kutatokea hatua yoyote ambayo itakuwa ni ya kisheria itachukuliwa, tuko tayari kihali na mali, tutakabiliana nayo vilivyo.
Uwe na pesa na huna pesa. Sisi hatuna pesa na hatuna uoga. Tumesema wasipotoka tutakuja hapa, tutapigana na wao, wakijenga tunavunja.
Kwa hiyo Rais, Waziri wa Ardhi Alice Wahome, gavana aliyepita Hassan Ali Joho, gavana wa sasa Abdulswamad Sharif Nassir, sisi tunadai haki yetu, kiwanja ni chetu na nyinyi mna haki ya kututetea na sisi tunatetea kwa sababu hii ni haki yetu. Na huyu bwanyenye anayekuja kuchukua kiwanja cha Caltex irivokiwe hiyo kitu yake, na sisi hatumtambui na tutapigania haki yetu mpaka kufa sisi.
Uwanja huu ni wa jamii, ni wa community ya Likoni, na ni makosa kuhujumu haki za watoto wadogo kucheza, kushirikiana pamoja, wazee, viongozi wa kidini.
Hao mabwenyenye wasije kushikana na askari kutaka kutisha watu wetu, wasije kushikana na watu wengine kutaka kunyanyasa watu wetu. Hichi kiwanja ni haki yetu, na tunamuomba mstahiki gavana, yeye ndio anayehusika na masuala yote ya ardhi, na tulizungumza naye juzi na bado namsisitiza Gavana Abdulswamad Sharif Nassir, ni jukumu lako kusikia kilio chetu.
Waxay ku eedeeyeen mas'uuliyiin dhinaca maamulka oo dowladda hore uga soo shaqayn jiray inay ku lug leeyihiin bixinta dhulkan oo ay u mareen qaab aan sharci waafaqsanayn.
Kina mama ni lazima tutawa empower. This time hakuna mama kulala. Wamama musilale, lale lale, wamama musilale.
Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, deegaanka Likoni, Mombasa.